Wako na mshahara. Si afadhali hata wakati wa hiyo 3% kwa sababu hata harambee wataki kutoa. Si wacha tukata hiyo watu pesa, kwa sababu wakiambiwa watoe kwa hiari yao hawezi toa. Sasa hiyo watu yote iko na pesa, they are not here. Ukambani mkipata dams ya kutosha, hamstahili kuombaomba chakula kwa sababu nyinyi ni watu muko na bidii. Tumesema hiyo maneno ya kukopa haiwezekani tena, kwa sababu ukijipata kwa shimo ndani huwezi kuendelea kuchimba. Unasimamisha kuchimba ndio uangalie vile unaweza fanya nini. Tusipochukua ushuru, mheshimiwa, itabidi tukope na tukipe, na hiyo ni maneno haiwezekani. Ukipata nafasi, hata kama mnataka kufurahisha wananchi, kwa sababu watu zaidi zaidi wataka kutoa, that is normal. Hata askofu anajua, hata pale kwa offering inakuwaga ni kibarua. So hii lugha ya kuambia watu wasitoe ni ya kufurahisha watu, lakini huwezi ambia watu wasitoe at the same time waombee barabara, waombee maji, uombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru, then unasema tunataka maji, tunataka barabara, mashule iko shida. Then how do we do it? Let's be truthful. Najua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Mimi I'm a man who speaks the truth. That is the truth. People, we must collect taxes to finance our development expenditure, to finance our recurrent expenditure. Juzi mnasema hamuna walimu ya kutosha. Tumeandika 35,000 teachers. We need to pay them. Sasa Rigathi Gachagua na mshahara yake milioni 1 ndio atawalipa? Hiyo pesa tutachukua kwa wananchi ndio tulipe hao walimu. Tunataka kuandika wengine 35,000 next year. Lazima tuwalipe. Hiyo pesa itachukuliwa kwa wananchi. That is the truth. So as much as tunapiga siasa na kufanya maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa ni sawa, but you must also be truthful to the people that if you don't collect taxes, there will be no development. That is the truth. So the choices are there. Ukweli ni kwamba pia mheshimiwa, unajua ni mzuri nikwambie, hata kama utapinga hiyo bill itapita. You don't have the numbers. So iko haja gani kupinga kitu ambaye itapita? There's no need. Lakini sasa ni wakati ya kufanya kazi, na sisi hatuna maneno ya ubaguzi. Mimi nimekuja hapa Kitui, hapa si kwetu. Wale wengi mlitupa kura yenu msituni, lakini tuko hapa kwa sababu nyinyi ni Wakenya. Na kufanya makosa sio mbaya, ubaya ni kurudi tena. Kikwetu wanasema kuteleza. So kwa hivyo hakuna shida. So mimi nitakuja hapa, nitarudi tena tena, nitafuta urafiki na nyinyi mpaka tuelewane. Rais ameniambia tafuta urafiki na watu ya Kitui, kwa hivyo nitarudi tena na tena na tena. Tutakaa na nyinyi mpaka tuelewane. Mkipita kona tunafuatana na nyinyi mpaka tukae vile Kenya inatakiwa ikae. Kwa hivyo tumekuja kwa sababu shule iko na kazi mingi ya kufanywa. Ni kweli nimetembea kwa dormitory na iko shida. There is congestion. Hata pahali moja ilikuwa library, hakuna plaster, watoto wetu wanakaa vibaya. Pale dining hall iko kidogo sana, wanaenda 3 shifts, 4 shifts. Saa ingine wanakula chakula wakiwa nje, kunaweza kuwa na mvua, kunaweza kuwa na baridi ama jua kali. Pia mambo ya shule hii ni ya zamani, ni ya 1965, umri wangu. Kwa hivyo hii shule inataka marekebisho na ni lazima tusaidiane. Kweli ni kwamba mheshimiwa, umesema vizuri ya kwamba unataka usaidizi kwa shule hii, unataka usaidizi kwa Kitui High School, unataka usaidizi kwa Mlago Girls, na ni sawa. Umesema pia unataka tujenge barabara kutoka Kibwezi mpaka Mwingi. Umesema pia tujenge Uma Dam. Hiyo yote tutafanya, lakini pesa ya kufanya Lazima tuchukue kwa wale wako naye. Finance bill hiyo damu haitaji. Hii pesa unatuuliza kwa shule hii tutatoa wapi? Mimi ni mkulima mdogo, mshahara yangu iko, Ruto hawezi tosha. Wacha tuambie, lazima na hapa Ukambani kutosha, tupate maji ya irrigation, tupate chakula ya kutosha. Mwezi mbili tatu iliyopita, huyu waziri wenu Penina hajanipatia amani, akija kwangu kutafuta chakula ya kuleta hapa Ukambani.
The great people of Kitui. Bwana Yesu asifiwe. Watindata. Chamgei. Okay, kwa majina vile umesikia, Honorable Joseph Kiptoo kutoka kule Emgwen, Nandi County. Mimi tu ningependa kuwapongeza kwa the board, the management, watu wa Kitui kwa shule yenu ambayo mnaitilia mkazo ili kujenga shule yenu. Kwa wanafunzi ambao wako hapa, mimi kama kijana nataka niwatakie kila laheri. Mimi pia nilisoma shule kama hii yenu. Juzi nikapata hii nafasi nikakuwa mbunge kule Nandi, na watu wa Nandi wakaniamini, they have trust in young leadership, wakanichagua nikuwe mbunge. So mnaona hii serikali pia iko na inajali vijana wenzetu ama namna gani? Asanteni sana, Mungu awabariki na watakia kila laheri. Asanteni sana.
Asante sana. Naibu wa Rais, mawaziri ambao wako hapa, Machogu na Malonza, askofu wa diocese hii, wale wote ambao ni waalikwa na viongozi wenzangu, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus, mimi ni mjumbe kutoka Kajiado North. Kama unajua mahali Saitoti alikuwa mbunge pale Ngong, basi mimi ndio natoka sehemu hiyo, na nimefurahia kufika hapa. Nimeandamana na Deputy President, ingawa Your Excellency, mimi nilikuwa nimekuja kutafuta kwa ofisi asubuhi, ukaniambia tukuje hapa, sikujua ni harambee Your Excellency. So, lakini tutapangana tu na wewe, sikuwa nimejua ni harambee, lakini kama ni harambee mimi napenda kutoa. Ile kazi nimelemewa ni ya maandamano, lakini ya harambee hiyo mimi ninajua mia kwa mia. Na nataka niwashukuru kwanza. Your Excellency, tunafanya kazi na huyu mbunge na kwa term yake ya tatu. He's one of the seniors. Na huyu mbunge wenyu ni mbunge mzuri sana. Kama ningekuwa mtu wa area, ningekuwa napigia yeye kura. Si mumemchagua mara ya tatu sasa? Mimi sijaiona yeye kwa maandamano. Hiyo ndio kitu yenye napenda kwa vitu yote. Na Your Excellency vile anajua umekuja hapa kujenga shule, pia yeye amekuja kujenga shule. Sio ni mheshimiwa wa maana? Na mheshimiwa zaidi tu ya hapa kuchaguliwa, mimi naona hata mbinguni unaweza enda. Wewe ni kama utaenda mbinguni, sababu wale nilikuwa sure ni mimi na Rigathi juu tumeokoka, lakini wewe hata wewe ni kama mbinguni utaingia. Nikienda kumalizia Your Excellency, mimi nimekuja kwa sababu pia tunaamini mambo ya masomo, na nikushukuru mkiwa na rais. Wakati mumechaguliwa tulikuwa na changamoto kubwa ya junior secondary school. Na sasa tukiongea, the junior secondary school has been actioned by this government na imepewa pesa ya kutosha ili tuwe na junior secondary school kabla watoto wetu wakuje hapa kuingia hii senior secondary school. Sio ni jambo la maana? Na niombe tukiendelea mbele Your Excellency, tukiweka pesa kwa mambo mengi tuhakikishe kesho ya watoto wetu. Nelson Mandela alisema ile kitu inasawazisha mtoto wa tajiri na maskini ni kitu moja tu, ni masomo. Si ni kweli? Na sisi tutazidi kusupport serikali ili kutimiza. Ya mwisho nikimalizia, mimi nataka niwaambie kitu moja tu ambaye tutaenda kufanya kwa hii bunge ambaye tunaenda sasa hivi. Tumetokuwa recess, tunaenda kufungua. Wakati watu wanazungumza mambo mengi ya finance bill, for the first time waziri wa finance hatakuwa na ruhusa ya kuongezea watu ushuru katikati ya mwaka. Excise duty in between the financial year will be a story that is long gone. And there is no longer VAT kwa mambo ya gas, ili tupunguze mambo ya kukata miti na mambo ya kuni, tuende kwa liquefied petroleum gas ambaye itasaidia kwa mambo ya mazingira. Si tulikuwa na shida ya mvua? Without protecting the environment, the environment will also not protect us. Sio ni kazi nzuri? Otherwise sisi tunazidi kuunga rais wetu mkono William Ruto ili tuzidi kujenga nchi. Mheshimiwa, nakupongeza sana kwa sababu ya.